Nimechoka guys. Hebu kuja. Guys, nataka kuacha Mama Hawi hapa kidogo, okay? Naenda kwa chemist. Please just give her words of encouragement. Okay? She's not in a stable position to I don't know what. So, yeah, but hebu tuone Talia. Hey, guys, toeni umalaya, sio leo hapa please. Sio leo. Okay. Mbona usiweke namba yake? No, we will just organize one day fundraise, then we call it a day, okay? Yeah, hii maneno ya kuchanga hapa kesho papa. We will just, TikTok is big, okay? And Omondi FM is also big. So I think today is just a Monday. The battle should be somewhere within Friday, Thursday. So we are going to meet the family and sit down everything today and tomorrow. Then from there we have one fundraise. So I don't want things that will cause a lot of nonsense on this platform. Siku moja tu, okay? Hakuna haja kupin namba yake pia, hapana. We'll just organize whichever platform of choice that you all will decide. Then you call your favorites, we do it one, like 1 hour is enough, then we go. The pain of losing a parent cannot be compared to the pain of contribution.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Take orange.
Ni baridi.
Take orange, baba.
You want orange? Hmm? Ni baridi ni ile dawa inaitwa nini? Inaitwa nini? Nimesahau jina. Oh yeah, Calpol, exactly. You want orange?
Macho zake zinakaa.
Eh, ziko watery, sijui hata nini namfanya. Mimi mwenyewe kichwa inaniuma hata sifikiri chochote. I'm sorry baba. Niwache ukule ama nini au hata siwezi beba kitu kwa mkono. Nasikia kulala. Kunywa ati kunywa hii. Kula hii. Hii orange daddy. Okay, pick. Where is your handkerchief? Na mbona umechoka hivi baba? Pole. Sawa, shika orange kule. Chukua, pick. Nini unaangalia hapa? Unasoma comments? Mawe yako hapo guys. You don't want? You want banana? Huyu ni mgonjwa. Pole. So, mlete Calpol. Socks zako ziko wapi? Mpeleke hosi, hapana. Yes, peleke hospitali. Ako na fever tu. Watoto na fever utapeleka hospitali uchoke. Sleep, yeah. Morning. Sleep, sleep, daddy, sleep. Ulale, si unanipima? Si you sleep bana. Ama chukua mweke huko lale.
This afternoon. Ngojeni kidogo nilalishe huyu. Wah. Habari zenyu madaktari, naona mshajaa comment section. Ha? Musiba isifanye munisahau. Musiba isifanye munisahau. Msione nimenyeshewa hivi mdhani siwezi shout. Sawa? Ha? Kitu inaniuma na siwezi shout. Ah, mjua nyinyi sasa mnakuja kuni advise. Kitu inaniuma haki siwezi shout. Ha? Naona madaktari wa TEMU washafika, madaktari wa KU, wewe. Ha? Ati sijui dissolve nini kwa maji nikunywe. Sijalala sijui ni siku ngapi. Mtu ananiambia sijui ni ati nikunywe Nescafe, sijui Nescafe. Kwani nataka kuleta matiti kwa maziwa? Siwezi lala, I'm about to leave. Madaktari washafika hapa, advice inakaa hivi. Kulule mkula, sijui unamkula aje. Traditionally when a mother or a parent, the moment there's a conversation you say true or false. Kama kuna matanga kwa homestead, you cannot sleep with the, you cannot have sex. Okay, yeah. I remember when I was dating and my grandfather passed away. The moment he passed away, my mother called me and told me, usidinye mtu yote. And that was a grandmother. So now this lady has lost her. Anakuja guys, she's coming. Okay? It is an abomination. Okay? It is a, guys, I was raised in Chicago, so I know these traditions more than everybody here on this platform. Si mimi hata ndo nawafundishanga baadhi hizi vitu. Okay? Yeah. So ukiona nimeweka hawa hapa, at least I'm watching over them because it is as tough as you can imagine. Okay, she's so lonely. She's the father, she's the mother, she's everything. At the same time, she's still young. At least she has a company of her friend here. I don't even know where the rest of her friends are, but anyway. Kuna ile ngoma inaimbanga ati Tuli Sabela Bali Nasiko. So ni Sabela hiyo. Yeah. Yeah. Nasikia ama hujaitwa kwa hiyo wimbo. Ndio nimechoka hata siwezi cheka. Oh my God, kichwa inaniuma. Kama hujaitwa kwa hiyo wimbo, Moli, nasikia kuna Moli. Kama hujaitwa kwa hiyo wimbo au kuji ama nani anajua hiyo ngoma? Let me look for it. I don't know. I love that song so much, I swear. Nikienda TikTok natafutanga hiyo alafu ile ya kijana mwenyewe kanichu, ah? Kuna hii ya sijui kijana kanichukua kanitengeneza hii ya nani? Sijui ni ya hii, sijui ni Rose Muhando, I don't know. So when you are in deep shit, that is when you know who is your friend, okay? So what was I saying? So yeah, so she has a friend that At least Talia stood. Mnajua Talia, si ndio? Talia amesimama na yeye, Talia amekuja hapa. I think she'll be here for the better part of this time. I'm very afraid. My eyes dancing. This one. To keep dancing and I'm so much afraid. Ndio maana kichwa inaniuma. Hii safi inashinda imeblink. This one. Nimechoka guys. Hebu kuja. Guys, nataka kuacha Mama Hawi hapa kidogo, okay? Naenda kwa chemist. Please just give her words of encouragement. Okay? She's not in a stable position to I don't know what. So, yeah, but hebu tuone Talia. Hey, guys, toeni umalaya, sio leo hapa please. Sio leo. Okay. Mbona usiweke namba yake? No, we will just organize one day fundraise then we call it a day, okay? Yeah, hii maneno ya kuchanga hapa kesho papa. We will just, TikTok is big, okay? And Omondi FM is also big. So I think today is just a Monday. The burial should be somewhere within Friday, Thursday. So we are going to meet the family and sit down everything today and tomorrow. Then from there we have one fundraise. So I don't want things that will nini, things that will cause a lot of nonsense on this platform. Siku moja tu, okay? Hakuna haja kupin namba yake pia, hapana. We'll just organize whichever platform of choice that you all will decide. Then you call your favorites, we do it one, like 1 hour is enough, then we go. The pain of losing a parent cannot be compared to the pain of contribution. So no matter how much you contribute, that pain is unbearable. Mama Liz was a very close friend to me. She used to call me even when we were not together to ask me how the baby was, because she knew very well I was close with my son. And what is wrong with my eye? Unaona venye macho yangu ina dance? Are you guys seeing that? Rudeni, imekuwa niende hayo nini? Guys, Mama Hawi is here. Hebu kaa hapo kwa kiti. Mrudiane. No, guys, we are at the middle of a crisis. Okay? We are at the middle of a crisis that let us first handle what we have. Okay? Then we handle what we don't have. Please, please, please. Sir. Please, please, please. That is what is important. Okay? It means utalia pana, si kulia. Mama is here. Sio kulia. Na mbona kichwa inaniuma leo?
Hi.
Kamekonda na siku moja. Talia.
Yeah.
Ah, hii ndizi yako ni kama imeiva pande moja, pande nyingine haijaiva.
Nini hiyo?
Hii ndizi yako ni kama haijaiva.
Guys, aje.
Imeiva. Ndio hutaki kukula.
Ndio unaona nimeacha.
Amekuja akaonekana akarudi.
Kwani how bad is your face?
Thank you for your condolence.
Sio ni TikToker.
Nitakuja siku ingine akicha niende kwa mamangu kwanza nikashughulikie vitu zingine
Nani wacha leo nitakuona. Nitakuona siku moja wa kuona.
Sawa.
Guys, mnajua Talia? Kila mtu andike hapo Talia basi aibike.
Sitaki kuwa TikToker nijulikane.
Si unaendanga live?
Watu waniorange waseme, "Huyu Talia, ule rafiki wa Liz."
Lakini nimechoka. Leo ni
Hawi yako hawi amelala guys, mmoja pana pepo.
nini mnataka kufanyaje? Kufanyaje? Talia. Sasa si hebu tafuta maeneo basi.
Cheki watu wa kwanza wanaandika Talia Talia.
Ni wa drop out watu Omondi FM ni watu wazima sana hao. Wataandika kila kitu.
Wanaandika hapo Talia Talia.
We love you, we love you too guys.
Zote wewe
Yeah. Nani, hebu pigia Maina, amemaliza kinyozi?
ndio. Hii ingine
Ha? Maina amemaliza kinyozi?
nilikuwa shapanga sijui.
Si ngoja maliza alafu ni wa drop huku chini haraka haraka. Yes, we are going for a meeting. Anakuita baby, yes. Guys, saa zingine you stop focusing on petty things, you focus on important things. Okay? Omondi and Liza. Kulo mimi na kusupport mpaka mrudiane. Na kusupport mpaka TikTok yako ibaniwe Google. Ah, nimesahau comeback zangu bana. Aya, aya, ningekuwa nishapea mtu hapa comeback. Hata sioni. Mnaenda wapi? No, we are going for a meeting. There's a family nini meeting, okay, at her mother's place. So I want to leave my son with we maina nani kwa hawi brother ya mama yake. Ni nephew ama uncle?
Si ni yako.
Ah, mimi hizo vitu sijuangi, sijui ni sijui mais. Ni nini? Yeah, naitaka kila mtu wangu. Na kuzo. Wa mimi na mimi wale kuzo si nimelinya kaa wote. Akili yangu iko wapi? Wa. So, mchango ni we no, we will let you know guys, okay? We are yet to know the burial date, then we'll let you know. Instead of pinning numbers, you pin number, pin number. Just one thing once and for all, then she gets whatever support she needs. So, sasa mnacheka. Ulidinye kazi, kwani hujui kalongolongo? Hmm? Unajua kalongolongo? Hmm? Sasa jana gari yangu kaharibika, nikaenda Kijabe na mat. Maumbo wakaniambia ati niwalipie fare ati wewe ni celebrity. Saa hizo nalia machozi kwa karibu kumwagika. Hmm? Sasa nikatoka huko nikafika huku saa ngapi? Nilifika Kayole saa 7 na 12. Hmm? Saa 7 na 12, saa 7 dakika ngapi? Karibu saa 8 huko. Hmm? Where is mom? She's not fine. Hmm? She's not fine. Sio kurahisi vile. I thought it would be so easy for me, but tutakusupport mpaka muzae. Hapana. Hii kuzaa sahii labda sasa
Nani kwenda kwa pengine sasa hivi
labda tu ni nini.
Mkae kapa. Nani nasikia ni
Unaangalianga hivi.
Round hii kichwa yako itakuwa ndogo. Haina shida. There is no storm without calamity. There is no calm without storm.
Hadi ukiona
Kia what? Yeah, there is not that one.
Unavaa mkono mmoja.
Sawa.
bado kwa smart.
There is no that one. I don't know.
Unafaa kuwa na kalamu.
Weka namba hapa, achana nayo. Namba itaiko siku ya mchango tu. One day is enough. I don't like these things of kila siku. Wanasemanga aje, there is no storm without calm or what? I don't know. Guys.
Guys, due to unavoidable circumstances, we have so I have suspended Omondi FM program for a while, okay? And if you guys, me na kila mtu kuzo. So I call everybody kuzo. In as much as you're not my brother or sister, you're my cousin. Okay? So to Omondi FM viewers and listeners, we have suspended the program for a while so as to allow me to handle what is ahead and what is at hand now. See, sometimes as a man, you have to go through a lot. And then a lot decide to go through you, then you die. Hakuna rahisi. Hakuna kitu kingine hapo. You go through a lot. Then a lot decides to go through you. Ah, unaamua unasema acha ikae. Zile nguo za wewe umetoa umeweka hapo nje? Nitawekea wewe nani kwa mashine alafu atatoa anike hapo juu maina. Hizo nguo za wewe ulitoa ulimwekea hapo nje? Mbona umeparara uso hivyo?
Nitaka nyumbani kwa
Waambie tumeshatoka.
Mbona wasema kidogo masinda kwa kuja na
Mbona naenda kwa meeting ya familia? Is it not my family? Hmm? Is it not my family?
Ungekula nini? Ungekula ndizi ama ukunywe maziwa? Au baba.
Sasa kuna ile maziwa haiko imeisha, nipe nikunywe.
Kwa glass.
Nipe na hiyo karatasi glass gani?
Utakunywa baridi ama
Wa. Uko na nini? Uko na hot?
Isha.
Nipe nini? Ati gas imeisha?
Eh, hatujapikia hawi na tulikuwa tuna
Acheni ujinga. Gas imeisha? Wa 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 wa. Me guys, I'm selling my house. I'm selling my house immediately.
Tulikuwa tunapikia hawi
Gas imeisha aje bana? Ah, kwani leo ni siku gani? Hebu leta simu yangu ingine. Wa hizi bills zitaniua. Kwani leo ni when?
For 15.
Kwani hii gas ni oh, kuna siku nilala ikiwa on nika. Juzi nilikuja tini niweke maji ya ugali ndio ile pale. Nilikuja tini nikaweka maji ya ugali. Okay? Sasa nimewekelea maji ya ugali hapo ati kijana amekaa hapo kwa kiti ati nitulie ichemuke niende nipike. Niliamka 5:37 am.
Ndio.
Sufuria imekuwa nyeusi. Gas inawaka. Pia mimi nimeona mengi. Oh.
Ndani kuwekea kwa microwave.
Nipe. Tuchange za gas bwana. Nitasort tu.
Ni baridi.
Nipe.
Hadi mimi napenda ikiwa baridi actually.
Sasa Sama najua hapo kweli. Hizi saa ni shida gani saa hii? Saa hii ni saa ngapi? Umeona mengi. Mimi nimechoka, hata nimechoka kuona bana. Nimechoka hata kuona.
Hello baba.
Sam. Auntie. Gas na room. Ineno. Kwani sina credit ama? Kwani watu wa kijiji mmeniwekelea multibet? Wa?
Watakijiji umeniwekea multibet guys. Utachomeka siku moja, ni kawaida. Namba yangu iko kwa bio guys. Mnalazimisha kuniwekea ya gas, namba iko kwa bio. Na hii gas inaisha aje saa kama hii? Tala ungu niambie gas imeisha?
Ha? Imeisha saa hii, imagine today.
Imeisha aje? Hebu tingisha tingisha hivi alafu wakishe.
Ah. Imeisha actually.
Mamangu akiniambia hebu weka maji utingishe.
Chukua uonje.
Mamangu akiniambia confirm kama imeisha. Weka maji. Ah, poverty is something so bad, guys. You see, we used to buy milk. Then a packet of milk, my mom could pour water inside, tigisa tigisa, then nyinyi bana, eh?
Hiyo ni tamu gani?
Atigisi kitu ba, kitu jaisha. Mko sio imeisha? Ah?
Eh, gas imeisha.
Umejaribu kuagisha kuna kibiriti?
Kwa nini naweza
Umejaribu kunusa?
Zidi uta ignition ama?
Wa, umenusa?
Aiwe.
Wa.
Hello.
Na lakini hata sisi tumeshiba. Tutakula siku nyingine bana.
Mahawi. Mahawi.
Ah, hawi tutamnini? Tutampeleka nini? Huyu nani? Halo?
Kiaje
Si utoe hizi hapa tafadhali. Naomba tu watu. Unafungulia nani? Amemaliza? Mwambie akuje nimtume dawa ya Hawi alete mtoto dawa. Hebu tingisha hiyo gas talia. Mimi sioni hiyo gas isha.
Imagine gas imeisha.
Wa si tu wewe unafanya aje? Si tuende yako.
Yangu kokote.
Sasa nitakubebea free.
Kwani gas ni pesa ngapi?
Wa nilikuwa nataka kupigia nani? Oh, kununua minutes. Brother Liza ako wapi? Ako hapa. Kujia yangu niko umoja na niko na mbili. Eh, ndio nilipukia hapa. Yaani ongeza masida je masida. Nikujia yangu nilipukia hapa. Na wacha tu niangalie na hii yangu. Nitamwaga maji ni confirm kama ni nini.
Uliweka wapi dustbin?
Oh, iko nje, tumia tu, toa karatasi nyingine hapo, nitakuletea baadaye. Maina umenyolewa? Unakaa poa?
Asante.
Haya.
Yeye swali ama nikwambia nakwambia.
Umemwambia nakaa poa, umemuuliza nakaa poa.
Ama ni swali ndo namuuliza
Mimi hata akili yangu haifanyi.
Umeulizwa ukasema
Kuna mtu ameitumia 300 guys.
kama unakaa poa.
Hii 300 ni kasi inakaaje? Ni lighter. Asante. Pin yangu ya pesa ni?
Sema namuuliza naenda tafuta TikTok.
Wow. Hizi ni jina gani? Niko na miss calls karibu 700. Hata siwezi pigia mtu yote. Aya, so buy an extra soda for convenience. No, I mean I like inconvenience. I like inconvenience. Oh. Inconvenience is my second name. Sawa. Ebu kaa hapa Maina, kaa hapa. Guys, njoo brother Liz mdogo. This is the last born.
Kama
Sawa, wewe ni katoto kadogo. This is the last born.
kaa tu.
Si upe Maina simu yangu ama simu whatever, aende dawa ya mtoto.
Si nataka na hivyo nikikuja nayo.
Upe ni kule. Toa ina hii hapa. Umekunywa chai?
Unaona peka mchele
Sasa kunyoa hivyo kae vizuri kitakushinda.
niulize.
Mbona unataka kuwa mwizi?
Si.
Wewe ukishikwa unapelekwa juvenile. Unajua juvenile? Ni jela ya watoto wadogo, sawa? Ukifika 18 unahamishwa Kamiti. Unafaa wenyewe hivyo ukae hivyo vizuri smart. Unaona venye umenyoa vizuri? Mm. Yeah. Mama anacheka? Mama anacheka nini? Mama anacheka? Gasi yangu imeisha, mtu anatumia 17 bob. Mungu akulambe mkundu. Maeneo usijali sawa? Naongea hivyo hivyo nikiwa mlevi, usijali. Ya, usijali. Unaona saa hii ni Rome, sawa? Ukienda Rome, hata mtu akipiga mzazi unapiga tu yako. Juu ni Rome. You do what Romans are doing, sawa? Yeah. Pole lakini usijali, sawa? Hapa niko mlevi. Niko kwa mama Pima hapa. So ukisikia nikisema Lundumere, hiyo ni kusema Mungu awabariki. Sawa? Yeah, unajua hiyo?
Yes, nilikuwa nasikia ni matusi na nilikuwa
Matusi gani? Ulisikia wapi?
Eh?
Mwambie tu kwake.
Ulisikia matusi wapi?
Zile siku ile live ukiwa na
Wapi? Yaani kusema Mungu abariki mtu. Unajua matusi?
Pizza.
Haki ya nani? Ha. Mama, mama. Mungu sema Mungu abariki mtu.
Kwa sababu basi ni matusi.
Si matusi. Okay, unaona? Ukiambia mtu Lundumere. Nimwambia ni kama kusema ngai muradhimi. Macheki?
Kuna mtu anaona mtoto wangu, brother yangu tafadhali.
Guys, ni mtu mkubwa. He's 18, sijui 17 years old, I don't know. Na kijana kadogo hapa sio ai kama Mahawe najua Lundumere ni nini.
17 hajafika adult.
Hajafika hata sasa ukishikwa, Juvenile, unakaa juvenile unarudi ni. Tutakuwa nakuja kukuona huko sawa.
Mwambie atashikwa si wewe.
Hakuna mtu. Unataka kunidinyia mtoto. Jamani, hauna hata aibu. Huh? Unataka kunidinyia mtoto. So they only two like that, Mama Hawi and him. Okay, wanakonga tu wawili. So both of them are still children because Mama Hawi is 23 years old. So both of them are still children. They only two like that. But now they are orphans, unfortunately enough. That is what life has to offer at some point. So you see, when now you remain alone in this world is when you become reality hits. You see the way reality hit Cairo the other day. That is when now life begins. Okay? Yeah. Sawa. Lakini usijali. Sawa. Siwe ni mwanaume? Bas. Unaogopa? Unaogopanga nini hivi maisha? Hmm? Kifo? Wa?
Ah, si kifo.
Mimi naogopanga Mungu na uji moto. Umewahi kunywa uji moto? Ah. Unaona hii tuseme hii ni uji, sawa? Ikae hapa dakika 10. Imetoka kwa sufuria, sawa? Umejua uji inakuanga baridi hapa juu peke yake. Alafu upige international sip. Uji uteme ama umeze. Sawa? So mimi naogopa hiyo uji moto manzi. Uji moto ni mbaya. Okay? So usiogope bwana, sawa? Wacha nikwambie. Maisha bila wazazi ndio maisha mzuri. You have nobody to consult. You consult yourself. You fail, you wake up again, you fail. You wake up again, you fail. Bas, ukifail mara tatu, ai, umeamuka. Sawa? Aya, nikuletee Calpol ya Hawi. Nini?
Tufungue kitu tena.
Guys, wacheni wamulikie Talia. Ndio Talia.
Ah, ah. Usifanye hivyo.
Mimi siwezi kumulika na kumulika aje?
Oh, sawa. Acha nijipige picha kwa hiki.
Na kumulika aje sasa?
Najua you're a good man, you can't do that.
Mimi siwezi kumulika. Namulikanga watu wako na nyasi.
Ai, sasa
Sijasema una nyasi anyway. But anyway, you can do better.
penda hivyo ni nini wewe? Aidha uniambii poa. Na
Sijasema una nyasi lakini nimesema namulikanga watu wako na nyasi. So it means you can do better.
Njoo anakumulika.
Siwezi mulika. Mimi simulikangi Talia. Talia anaweza mulika aje? Na gari ya Hawi unaenda nayo wapi?
amenimlipa.
Shameless.
Siwezi kumulika. Mimi sasa namulika uso yangu.
Acha niingie live yako nione.
Wasichana walirogwa na kioo ama? Or there is something unique in mirrors. Nilete kalpo nipe mtoto. Alafu niteremke saa hii saa hii.
Ngo tuendeni.
Tuone sura yake. Akai mbaya vile mbele.
Kai.
Sijasema unakaa vibaya nyuma.
Hebu nitoe kwa hii kitu yako nimeona umeniweka.
Wewe si ugeuke.
Oh, nitoe.
Sawa. Tembea reverse bus. Tembea reverse. Tembea reverse. Sisi tunakufuata paka kwa balcony. Baf. So guys, that is anaitwa Talia, okay? I think you know Talia, guys. Ni rafiki mamawe. At least she has come to condole with her friend. Kuja nimegeuza nini? Enda tu.
Ah, ah, Collins usinifanyie hivyo. Nataka bwanangu anione nikitrend ku TikTok.
Watu wako na bona wasimangi.
Labda si bwana wangu.
Hizo zenye za kuforce. Nikupe mdako.
Mm.
Niliona long distance inasumbua Tiff jana.
Ni kweli.
Unaweka kuexplain mpaka rumors.
Na mimi na date Mkisii.
Negute. Negute.
Na date msa.
Wacheni ni date Mjaluo. Nipe namba yangu iko kwa bio. Wewe mliona ama mimi peke yangu niliona? Guys, I'm sorry, wacha niweke udaku kidogo katikati. I'm sorry. Na? Hivyo the long distance inakwanga.
By the long distance ni poa.
Mbona ukushika simu wewe si nini yako inakupeleka aje?
Ni poa, mimi niko sawa.
Hivi ukiwa hivi.
Eh.
Hivi uko sawa?
Kwani nimekosa nini?
Ni baya. Bado ukivaa suti kama hizi.
Bora girlfriend's allowance na
Na 2000 ni kitu kusema girlfriend allowance.
2,000 nani anapewa? Kuna watu wanapewa 2,000?
Na kuna Tecno kama on 5.
Nani? We, natumia Samsung S20.
Ai. Na hii bag umechukua Githurai.
Ah, ah, hii bag unajua ni pesa ngapi? Ni Coach bag.
Na hii highways ni chwani.
Napenda official.
Na hii kabuti ni ya mzee. Si utoke uende. Hii ona hii kabuti. Hii kabuti ni zile za ni zile zenye akina Chicha wanako nayo na Murife.
Ni pesa ngapi? Nikuje niwauzie.
Ona ile ya Murife.
Unajua hii ni satin coat.
Inaitwa?
Satin.
Sasa tunajua ni chwani whether ikuwe golden coat ama nini.
Lakini unajua wasichana wanavaa mtumba ndo wanajua kuvaa. Achana na wasichana wa vitu
Hapo kuna ukweli lakini mabadi hawezi elewa. Mtumba gani? Unakaa naye watchman hivyo. Wa mimi na mimi sinaga amani. Wa tafukuza hata mgeni. Collins Omondi, so thank you so much. Collins Omondi. Guys, Rachel ananipeleka nini saa 9. Kijabe. I also have to go to Mama Lucy to see one of my cousins is dead there. Okay? Jana alipigwa na pikipiki, sijui pikipiki lose control. I don't know what happened. Lakini hii yao kwanza ni minor because nasikia ni police case. Mwili bado haijatolewa kwa simu, sijui nini. Sasa kujua I'm tired. Sawa. Yesterday we go to Nairobi at around 10 from Murang'a level 4 County Hospital Mortuary. Tulipokuwa tukipeleka mzazi, my mother in law. Nikawacha hao wakakuja kwa nyumba, nikaenda Waiyaki Way. Nikatoka huko saa 7, gari yangu iliharibika in between but I don't nitatengeneza, I don't know kama imetengeneza sijui.
So nikapanda mat, kupanda mat watu wakanihanda ati niwalipie ati mimi ni celebrity. Guys, mni unfollow tu maze. Kama mimi ni ule utahanda nilipie. Murang'a level, mimi sijui level 4, mimi I don't know, it is level something. I know it is a level. I know that hospital was a level. I don't know which level is it is. So kufika hapo kwa gari wakanihanda eti niwalipie fare ati mimi ni celebrity. Sasa siwezi explain, but there I was literally crying because ile time nilipewa kwenda kushughulikia mgonjwa ilipita and I had paid 2500 for it, okay? So I had to lie to them that gari yangu ilipata ajali ndio wanikubali ndani. Hawangenikubali. So nilijichafua kwa mchanga because it was bad. Those soldiers at public hospitals behave as if hawatawahi gonjeka. Na wacha niwaambie wewe soja, wewe unanitazama hapa umbwa hii. The way you treated me yesterday, wait until your mother got sick. One day maybe I will be the doctor attending to your mother. Hao masoja wa public hospital wanafikirianga hawatawahi kucheka. Ha? Mnafikirianga mtu agonjeka? But ni sawa. It is what it is, guys. I was literally stopped from getting inside the hospital at that time. At this is not the time ku visit. Nikamwambia bwana, we nilikuwa nimelipia mpaka hiyo session because I knew I would come at 9. 9 p.m. nilikuwa Kenol from Murang'a. Kuna jam iko pale Murang'a town ama ni Kenol town? I don't know. Hey. Hata heri Jogoo Road bwana. Kuna jam iko pale around either Murang'a ama I don't know which town is that. Murang'a town ama Kenol town. Kuna jam ingine iko hapo. Naonanga forward zina overlap, forward afadhali zina behave. Pale mtu ana overlap mpaka kwa nini? Kwa pavement. Gari yake inazimia hapo. Yes, I saw a rough day yesterday, lakini ni Mungu tu waki, ni Mungu tu. Seche moko tek. Otek sana, otek, otek nyiri. Otek ahinya. Mpata. Guys, hao wananipigia tafadhali. Su, asante sana. Hao wananipigia tafadhali guys, not for now please. Call me later. Okay? Su, asante. Guys, Su amenijazia gas. Gas ilikuwa imeisha hapa. Chinedu, una block watu kwa nini? I don't know guys. Chinedu, mimi sijaona mtu akinini. Akiblokiwa. Sawa. Nimechoka. Asante Rateng. Kwetu kuna boma inaitwa Karateng. Are you from there? There's only one homestead with that name. Guys, namba yangu iko kwa bio. Mchango ya Liz inafanywa, we'll communicate. We are going for a meeting. Alafu I see what I can do. Because I have a burden, guys, a burden of proof. These children have been left orphans at a time when I'm struggling a lot with my own family issues. Unfortunately enough, Liz is so young. The brother is 17 years old. So it means that Mungu aliye naye Musa hicho kiatu. It is sad. Okay? Mrudiane. The issue is not about kurudiana.
The issue is not kurudiana at all, at all, at all, at all. This 17 years old boy was staying with the mother. No, that child was staying with the mother. Hata hajamaliza shule actually. I think I go form 3 ama form 4 inaisha when next year. Form 4 inaisha next year. When is form 4 ending? What about the dad? The dad died in 2024 March date 16. The mother died in 2026 March date 15. Yes ni nini? Why are you saying yes? Ama nimeuliza nini? Nimeuliza nini mkasema yes? Wa, mimi sijui ni hivyo venye unasema. Nimeuliza nini mkasema yes? Nimeuliza nini mkasema yes? Ni hivyo mimi sijui. Yeah, so they are now orphans, complete orphans. And then there are a lot more that I can't say here due to family privacy. I think kwa hakuna watu literally. It is hard because these are children. Liz herself is young. Ni mwili ako nayo. Liz herself is young. Lakini bahati ya mwezi usilalie mlango wazi, ama sijui ndugu ya brother yako usilalie mlango wazi. Sasa when on the day of admission of my mother, wacha niseme kwa Kijaluo, I called one of my relatives. Nikamwambia wadu nade en maber. Mother osekel kae to tuo oseketo osiptal. Inyalo miya support moro? Akaniambia eti watu ni wabaya hapa nje bana. Pata shida tujue. Ndugu yako kitu gani? You are alone bana, you are alone. And then I don't know why, guys. Is it only me, my family, or which family? I don't know why. Our elder brothers, they don't care about parents a lot. Is it only my family? Ama ni nyinyi pia? As in, hao wenye walizaliwa before hawajali kuhusu wazazi. Ai, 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 ai. Sasa ngambia wacha tu wakufe tutazika. Ai. Ama ni familia yenyu pekee yangu peke yangu? Ha? Ai, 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 ai. Unaona ile kulia yenye mimi nalia. Ai, ajali unapata Mungu mamelewa miguu kwa mtaro huko. Ama ni familia yangu peke yangu? Unaona hao those our ni nini? Elder brother. Woi, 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 woi. Kwanza brothers. Me, I've learned some lessons lakini siwezi sema kwa kamera. Mimi nikizaa watoto wengi wakuwe wasichana wote. Otherwise wanaume ni useless. As in, I don't know ni mimi tu. As in, kuna age wakifika 40 something years old, waya ye. Hawajali kuhusu wazazi wao, they don't care about their parents. Hawajali. Wanaachia last born. Hello.
Hello, Omondi my friend.
I'm not your friend.
Okay, uko aje?
Niko poa.
Haya, sawa. Umesema gasi yako ni pesa ngapi?
2,000. Wait, gas ni how much? How much is gas?
Amkido bro, nakuongelesha.
Oh, sawa. Gas ni how much, guys? 20 what? 2800. Hey. 3000.
Kwani 3000 una feel gas wapi bro?
Hata sijui, umejua huku kwenye nini niko maisha inakuanga juu kidogo. But I think ni 25, mimi sijui. Hebu acha niulize mtu. Hebu ni confirm, but ni 2500 around there. Ama 2300 ama 2000.
Hiyo naweka tu saa hii, ufill gas.
Asante.
Haya, sawa.
So, umeleta dawa ya mtoto?
Eh, mambo kuna yenye inawekwa kwa fridge sana.
Inawekwa kwa fridge?
Ah, ina ni sawa.
Hebu nione. Wewe ni shamba.
Mm.
Guys, Hawi is not feeling good. Nikionyeshana hizi kwa kamera watafunga live.
Mm.
Amoxil powder for suspension. Prescription ziko wapi? Oh. So apewe kabla iwekwe kwa fridge.
Ah, inawekwa kwa fridge akiwa mfano pewa.
Wapewe akiamka.
Eh. Plus nini ba?
Hii ndio inawekwa kwa fridge.
Hiyo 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 hiyo.
Shika.
Inakaa tu kwa baridi.
Shika weke hapo kwa fridge. Weka hii side ya huku. Weka ile side ya huku itakuwa mawe. Weka hii side penye kuna maji. Maina is young. Ya Maina ni mtoto mdogo. What was I saying? Reconstitute first. Mumixie na maji. Isha mix, wa mix na maji?
Ilikuwa unga kwa maji.
Eh, washa mix. Most of these ni pharmacists, they do mix. Nimeona imemixiwa. It is in liquid form. It is normally powder, but I've seen it is in liquid form. So wana mixianga because most of parents fail to do that. Elder brother, no, this is a younger brother to this. They only two like that. Madaktari wako area obvious. Hapa kuna witch tags, hapa kuna nini? Hapa conversation. Hapa wacha niwaulize swali uone. Guys, wacha tu. Wacha tu. Hapa kila mtu ni daktari. Hapa unaweza tibiwa ushangae, ukose kupona. Hapo unaweza ambiwa udungwa 2 times 3 usime kabisa. Sawa? Yeah. That ni kweli tuko area. Yeah, so I was telling about elder brothers, guys. I was thinking that it is only me. Ooh, ni aje? Hey, madhe ni mgonjwa? Oh, umefikisha wapi? Sawa, nitaona kitu nitafanya. Tampigia simu tena after one week. Hey. Oh, alishakuja? Sawa, nitaona venye nitafanya. Wiki ingine. Tulishamaliza, anafaa kwenda ushago, nimekosa Oh! Alipona? Sawa, wacha nione kitu nitafanya. Oludmir. Siku moja nitatoa neno. I think itaonekana Citizen TV. Siku moja mimi na hii hasira nakuanga nayo kwa roho yangu. How do you call neno in Kiswahili? Huh? How do you call that in Kiswahili? Si ushuhuda, ushuhuda ni kwa kanisa. That thing kwa burial that we you nini? How is it called? Eulogy. I will read the eulogy. I swear, I'm sorry guys, God forbid. But I must read the eulogy. And I'm not going to print it. I will read it verbally. And I will mention names. Nyinyi chezeni na mimi. Chezeni na mimi. Chezeni na mimi. You see, sometimes I cry because I'm a man, but I'm not supposed to cry. Sometimes I just cry because the painful words some people have told me.
So I was giving you an example of that phone call. So tuseme tulikuwa tumefika pale sasa amerudi shago. Anarudi shago. Oh, sawa, wacha nione tunafanya. Alafu anaimaza. Oh, yes. Ati nimeongea madhe ameniambia kushago. Ah, ulishamalizia? Eh, hapo ulijaribu. Najua likukula. Ah. Wacha ni mimi nitaona nitafanya. Nyinyi najua mnanioja hapa. Onge shida. Nyinyi kama mtatoroka na fence kwa matanga siku moja tu in future, nyinyi mtaona shida kwa hiyo boma. I swear. I swear. You see, mpaka I'm like, kwani hao watu wananionanga aje? Wananionanga aje? Huh? Guys, do you have people like that in the family? And odak mnani let me see what I can do. Let me see. I'm like, kwani huyu mtu anaonanga nini? Guys, you see, achana nayo. Achana na hizo story. And he's not doing anything. Okay? He's not doing anything. In fact, he started doing it. He started doing it 1000 years ago. Huh? Wacha tu, wacha, wacha tu. Wacha tu siku moja afungiwe nyumba. Miss call. Miss call. Bado na redial tu. Ameweka mpaka auto redial. Auto redial. Hey. Shida kwani huyu mtu ameingia kwa shimo ama nini? Fanya makosa ushike. Fanya makosa. So guys, I have seen a lot, but sometimes you act just normal because itafanya nini? What will you do? What will you do? Hey, my son is sick. Let me check on him. Namka nimpe dawa. Umondi. At least temperature ime. Unalala nini? Amka ndugu yangu tucheze. Unalala nini? Amka ndugu yangu tucheze. Sawa, pole basi, pole. Si pole. Si pole basi. Omondi is asleep. Pole daddy, pole. Nafaa kuenda kwa meeting. Hello. Hello. Kitu inaniuma, hata huyo angejua tu angekata simu yake. Siwezi mfunika, kuna fever. Ako sawa, at least imepungua. Hata dawa zake zimeletwa hapa. Mtoe shati. Ah, he's okay. He's okay. He's not that much. He's not that much, okay? Tani Malale na side. He needs you as a dad. I know, but I am always there for him.
How is mother? Mother is good. I'm only waiting for there is something that I'm supposed to go with to the hospital. Naletewa hapa. Otherwise ningekuwa nimeenda kitambo sana. Okay. Kuna ID ya mgonjwa is in another house. Hello? Ni nani? Oh, okay. Sasa ni ah. Lakini sasa niko kwa meeting na rais. Hebu ngoja kidogo. Aya. Eh, niko kwa meeting na president. Aya. Hiyo anaweza kunielezea shida zake aje. Mimi niko kwa meeting. Ti mtoto yake asikii vizuri. Sasa yangu ndiye anasikia vizuri ama? Ha? Lakini nimechoka na maisha. I don't know why. I don't know why I feel so tired all of a sudden. You might realize that there's nothing that is making you happy. Ah, Sam. Ah. We, hebu fika hapa chini uchukue mtu wa gas. Naona hapo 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 kwa hiyo station ya motorbike. Hapo. Upande na hapa juu. Nimechoka pia. I don't know guys, am I alone? It's some nimefika place ingine nothing is making me happy. Everything is just tiresome. Every call, every word. Sasa mbona wewe anitumia one bob hata kama unanichukia? We Kevin Otieno, mbona unitumie one bob? Hizi ni madharau gani? Naumwa na kichwa hapa peke yake. Umetengesha relationship yake, relationship ya nani? Give the baby medicine. No, he's good. He's somebody. I'm someone good. I just want to know. You look like your son. Kioi amekufa. This Kioi thing has faked a lot of things. Kioi. Sawa tu. One day those things will zitaandamana na wewe. The same Kioi has this Kioi has faked a lot of things. Me, I have seen death with my eyes. I cannot joke with death, but this Kioi has faked a lot of things, my dear followers. One day karma will go with him. Mara amekufa, mara mtoto yake amekufa, mara amegonjeka kidogo kidogo amepona instantly. Liver issue mtu anapona instantly aje. Please, for those who are spreading the news of Kioi being dead, Kioi is not dead. Please. Please. Okay? And whoever posted Peter Kioi being dead, Kioi is not dead. Actually. Whether it is Kioi who sponsored or not, that is wrong, guys. That is wrong. But if you have never seen death in your compound, then you can joke with death. You can. You can. If one of your own relatives have never gone silent forever, you can joke around with death. Ambieni huyo Stella tuseme hata imwangushe hiyo video. Hiyo video mnaweza enda mreport hiyo video moja tu. Because that is so me I've seen a lot of things that I cannot even remember. Wacha niweke gasi yangu hapa. Gasi imeletwa.
Kichwa inaniuma. Hey. Maina, ameleta gas.
Eh, ndio huyu.
Kwa wapi? Niaje man? Uko fine? Sasa amekupea hii progress staff niletee. Ambia Sam next time nitamfuta kazi. Si unaona vile nimehamia mbali?
Kweli.
Nitamfuta kazi. Juu sasa hizo ni shida gani ananifanyia? Kila time analenga kazi yeye anafikiria. Maina, kuja nikupee kazi hapa. Nataka uchonge hii maembe tu blend tukule, tukunywe. Unajua kuchonga maembe, si ndio? Alafu chonga tu zikiwa zote. Juu unaona tu ni kama ziko mingi hapa. So chonga tano. Sawa? Usijali, sasa hiyo ni ndugu yangu, sawa? Na mimi ni ndugu yako. Chonga, chonga, chonga na au kwani unaweza kuosha nje unakula ama?
Shinda kuziosha kwanza.
Unaona huko ushago? Tulikuwa tunakula tu hivi tunaokota. Sasa saa hii chonga tu hapa. Chonga tu nje. Sasa na hapa na ama unaweza tu unataka. Alafu uweke hapa. Kai, na kitu hii kitu kichwa yake iko wapi? Aoshe sawa. Ushaeka? Sawa basi. Haya, na napigia Sam. Haya, asante. Hai Maina, sawa. Haya, osha sasa, sawa. Alafu sasa ukishazitoa maganda unini uginene. Mimi nitasema Kiswahili hapa. Unajua Kijaluo? Uginene. Usichoke. Ati namtaka. No guys, this is a very young boy. Huyu hata hana nguvu za kiume bado. Uko na nguvu za kiume? Eh? Huyu hata nguvu za kiume. Wala ananipigia. Wala ananipigia WhatsApp, stop calling me WhatsApp. So, unatoa maganda ile cast off. One. Ona.
Kuzikatakata.
Hapo nani? Yeah. Wacha nikufungulie. Unini? Usikate ndogo ndogo, sawa?
Eh.
Hiyo kitu ita blend peke yake. Wewe ukate tu piece kubwa kubwa weke hapo ndani. Utaongeza nini ndani? Huyu ni Hawi ameamka. Daddy. Dawa yako iko hapa meza. Hizi zote ziende nje. Ile key iko wapi nifungulie jamaa?
Iko hapa chini. Iko hapa hivi.
Iko wapi?
Hapa chini.
Leta nifungulie gate. Sawa. Umefungua? Hapo chini kuna gunia. Unaona hapo chini? Hapa kuna gunia tutaweka hizo nini? Ama karatasi ile The dustbin. Or this one can even work. Sawa. Eh, tutaweka hata kwa hii. For the time being. Maana tuongelesha huyu mtoto huyu hata atawaambia jinsi mwenye mtoto mdogo wake. Mbona ako serious bana kwanga hivyo? Ako na ndevu na una ndevu. Yeye ndevu ni jeans, hata mtoto wa 12 years ako nayo. So guys, about the mchango, we will let you know, okay? Yeah. Huyu ni nani? This is Maina, the brother to Liz. Okay. Hii maembe, hizi kusubiri bwana, toa hiyo kitu. Aya, ye, hii kitu na kuchonga hivi cheki. Hii maembe ni mingi hapo, usitinde tinde hii design. Hivi tu toa hii maembe hivi yote bana. Sawa? Wacha kuogopa. Haya, hapa watu wakupange, hapa tunaharibingi chakula. Sawa? Eh. Sawa mnacheka? Sawa mnacheka nini? Sawa mnacheka which? Na? What are you guys laughing? Ati swali made which? Ati sitinde tinde. Sasa vipi? Hiyo hata kwa kini. Hiyo kwa Kiswahili utasema nini? Ah, sasa kwa Kiswahili tutafanya nini? Ha? Wewe utasema.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.